Kwanza na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kuingia katika jiji la Mwanza salama na kuelekea katika game yetu ya kesho. Nafikiri sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri na tumehakikisha kwamba tunapata maelekezo ya walimu wetu kuweza kupata matokeo mazuri katika game yetu ya kesho. Kikubwa kwanza tunapoanza msimu tu, klabu kama klabu inakuwa na target zake, na moja ya target ya klabu ni kuhakikisha kwamba tunatetea taji letu la ligi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tupo katika hatua nzuri. Kwa hiyo kama wachezaji tunalijua hilo na huwa tunahamasishana sana kuelekea katika game zetu za mwisho mwisho, ni kuhakikisha kwamba kila mechi tunapata pointi 3 ili tuweze kukaribia ubingwa wetu na kuhakikisha kwamba tunafikia malengo ya klabu ambayo imejiwekea. Na tumekuja hapa Mwanza kwa ajili ya kupata pointi 3.
Nikisemea mchezo wa kesho utakuwa ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu kwa sababu mara ya kwanza ile jamaa tuliwafunga, kwa wanategemea kupata ushindi kwenye mechi ya kesho, lakini sio jambo rahisi kwa maana sisi tumejiandaa kuhakikisha tunaenda kushinda mechi ambayo inafuata, na hiyo pointi 3 ndio kitu ambacho tunahitaji. Tutaingia kwa kuwaheshimu kwa sababu ni timu kubwa na imetoka kushiriki mashindano makubwa hapa Afrika, lakini haiwezi kutusumbua kama tunaweza tukashinda vile ambavyo sisi tunahitaji. Kwa hiyo ni maamuzi ya sisi wenyewe kuamua jinsi gani tunaweza tukacheza huo mchezo kuhakikisha tunapata matokeo. Mimi sioni ugumu wote kwa sababu nyasi ni zile zile, yani I mean kwa maana maanisha nyasi ni za asili na uwanja wetu nyasi za asili, hakuna utofauti. Labda ungesema swala la hali ya hewa na yenyewe ni kitu ambacho hakijatusumbua wala hakitusumbui. Sisi tumejipanga kushinda kwa maana kimikakati kwa mchezaji mmoja mmoja mpaka benchi la ufundi na timu kwa ujumla ni kuhakikisha tunashinda mechi ya kesho.
Mkuu wa Chuo Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam DUCE anatangaza nafasi za masomo ya umahiri na stashahada ya uzamili kwa mwaka wa masomo 2021-2022 katika kozi zifuatazo: Master of Arts in Public Administration Evening Program, Master of Arts with Education katika mikondo ya Linguistics, Fasihi ya Kiswahili, Isimu ya Kiswahili, History, Literature na Geography. Master of Science with Education katika mikondo ya Biology, Chemistry na Mathematics. Master of Science in Environmental Biology, Master of Education in Educational Leadership and Policy Studies, Master of Education in Curriculum Studies, Postgraduate Diploma in Education inayofundishwa jioni na kupitia njia ya mtandao, yaani online. Kozi hii inalenga kuwawezesha waombaji wenye digrii ya kwanza ambao hawakuwahi kusoma kozi za ualimu kuwa na sifa za kuajiriwa kama walimu. Chuo kina mazingira bora ya kujifunzia, huduma bora za malazi na wahadhiri waliobobea. Bobea katika fani yako kupitia DUCE. Wote mnakaribishwa.